Ni Khalid Gangana. Moja kati ya wizara ambayo ina taasisi mbalimbali zinazohusiana na masuala hayo ni TAMISEMI, na naibu waziri wa TAMISEMI amefika hapa kujionea mabanda mbalimbali na vile vile amefika katika chuo hiki cha serikali za mitaa. Tupate neno kidogo. Mheshimiwa, na hususan kipindi hiki kuelekea kwenye uchaguzi, Nane Nane imetoa slogani ama kauli mbiu inayotaka watu washiriki kuchagua viongozi bora serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Unazungumzia vipi kauli hiyo na mkusanyiko wa Watanzania ambao wanafika hapa katika kutoa ujumbe kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu?
Asante sana, nakushukuru. Niko kwenye maonesho haya Nane Nane siku ya leo ya mwaka huu 2024 kitaifa hapa mkoani Dodoma. Na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI, moja ya kauli mbiu yetu ni kuhamasisha wananchi kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama tunavyofahamu, mwaka 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Na dhamira ya serikali, dhamira ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona vijiji vyetu, vitongoji vyetu, mitaa yetu inakuwa na viongozi ambao wanaweza kuleta tija ya maendeleo kwa jamii yetu. Sasa nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza wataalam katika banda letu la Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwanza kwa kuona umuhimu wa kuwa na banda hili ya maonesho katika maeneo ya Nane Nane, lakini pia kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, kutoa hamasa kwa wananchi ili waweze kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na nitoe wito kwa wananchi wote kwamba tunafahamu rais wetu anaendelea kufanya kazi kubwa katika nchi yetu, na ili nchi yetu iwe na maendeleo lazima tuwe na viongozi madhubuti ambao wanatekeleza wajibu wao ipasavyo, ambao wanasaidiana na Mheshimiwa Rais kutekeleza dhamira ya serikali katika kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu ni zoezi muhimu sana. Maandalizi yamefanyika vizuri kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI na taasisi nyingine ambazo zinahusika, na tunaamini kwa hakika kabisa kwa kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, dhamira ya Mheshimiwa Rais, dhamira ya serikali yetu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, uchaguzi utafanyika ambao utakuwa ni huru na wa haki, ambao utakuwa shirikishi. Hivyo ni wananchi wajitokeze kutumia fursa hiyo kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Sasa yapo mabanda kutoka taasisi mbalimbali chini ya wizara yako, lakini mmojawapo ni hii chuo cha serikali za mitaa. Mnakitumia vipi kuhakikisha kwamba wanatoa wataalamu wazuri ama viongozi wazuri kuelekea serikali zetu za mitaa kuongoza?
Nakushukuru sana. Kimsingi chuo cha serikali za mitaa cha Hombolo ni nyenzo muhimu sana maendeleo katika nchi yetu. Ikumbukwe kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI inahusika na mamlaka za serikali za mitaa pamoja na sekretarieti za mikoa, ambao ndilo eneo ambalo linakava wananchi wote wa nchi hii kwa upande wa Tanzania bara, lakini pia kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo kuwepo na chuo cha maendeleo ya serikali za mitaa, chuo cha Hombolo, ni nyenzo muhimu sana ya kuwezesha kwanza wataalamu wetu kutoka katika eneo hilo wakiwa wana knowledge ya kutosha, uelewa wa kutosha juu ya kuweka mipango madhubuti kwa ajili ya maendeleo ya vijiji, vitongoji, halmashauri na mikoa. Na kwa kweli chuo hiki kimekuwa kikifanya kazi nzuri sana ya kutoa wataalamu kwa ajili ya kwenda kusaidia shughuli mbalimbali za maendeleo katika mamlaka serikali za mitaa, lakini pia katika sekretarieti za mikoa. Kwa hiyo kwanza katika eneo hili la kutoa mafunzo, niwapongeze chuo cha serikali za mitaa cha Hombolo, lakini niwapongeze wananchi wanaotambua uwepo wa chuo hiki, wanafunzi wanakwenda kusoma pale, wapo wanaotoka kutoka makazini wanakwenda kujifunza kuongeza uelewa wao, ni jambo zuri. Na niendelee kutoa wito kwamba wakurugenzi wa halmashauri, makatibu tawala wa mikoa waendelee kutenga nafasi za hata wale watumishi walioko makazini kwenda kuongeza ujuzi kupitia chuo cha serikali za mitaa ili wawe relevant zaidi katika kusaidia maendeleo katika maeneo ya mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini pili, chuo chetu hiki pamoja na kufundisha wataalam, lakini kinaendelea pia kufanya tafiti mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Wiki moja iliyopita nilikuwa mkoani Njombe. Nilifurahi sana kuona mkuu wa chuo na wataalamu wake wako katika halmashauri ya Wanging'ombe wanafanya utafiti wa miradi ya kimkakati, strategic projects katika maeneo yale ambayo yako potential kwa halmashauri husika. Tumekuwa na miradi mingi sana ya kimkakati. Sasa mara nyingine halmashauri zimekuwa zikiigana miradi. Wakisikia halmashauri A imejenga mradi wa stand na wenyewe wanaomba mradi wa stand. Wakisikia halmashauri B ina mradi wa soko na wao wanaomba mradi wa soko. Lakini kiukweli ni kwamba halmashauri zinatofautiana kulingana na geographical position, kulingana na population, kulingana na aina ya shughuli. Sasa chuo cha serikali za mitaa cha Hombolo kina utaalamu ambao unawezesha halmashauri kuibua miradi ya maendeleo ya kimkakati potential ambayo iko locally, Ambao mara nyingi haifanani toka halmashauri moja kwenda halmashauri nyingine. Kwa hiyo hili eneo niwapongeze sana Chuo cha Serikali za Mitaa cha Hombolo, na ni wa encourage tuendelee kufanya hivyo, na ni wa encourage wakurugenzi, makatibu tawala wa mikoa kualika Chuo cha Serikali za Mitaa katika halmashauri zao ili waweze kufanya study za uhakika, kuwa na miradi ya kimkakati ambayo ni relevant na potential zilizopo katika halmashauri zile, badala ya kuiga kila mradi kutoka halmashauri.
Njoo hapo upate elimu mbalimbali, uzifahamu taasisi mbalimbali zilizopo chini ya TAMISEMI. Unajua wanagusa sehemu nyingi, miundombinu, afya, elimu na mengineo mbalimbali. Hii serikali za mitaa, tunaelekea uchaguzi mkuu, shiriki hapo ili upate viongozi ambao wataleta maendeleo katika kilimo, mifugo na uvuvi. Mimi ni Halid Ganga na hii ni TBC 88 2024.